Na mtazamaji, wananchi na viongozi katika kaunti ya Tana River wametoa kilio cha haki kufuatia mauaji ya mzee wa miaka 50 Isaac Jaso Delo aliyoripotiwa kupigwa risasi na afisa wa msitu wa KWS karibu na mpaka wa Tana River na Kitui. Viongozi hawa sasa wameipa serikali siku 7 kumfikisha mtuhumiwa wa mauaji hayo kortini. Aidha, viongozi hawa pia wamedai kuwa baadhi ya watoto wa mzee Daro wamekosa mtazamaji, labda turudie. Viongozi hawa wanadai kuwa baadhi ya watoto wa mzee Dalo hawako sawa kisaikolojia kupitia kushuhudia mauaji ya baba yao. Tazama. Viongozi, mashehe na wananchi wa Tana River wanaiombea haki familia ya mzee Isaac Jaso Delo, mfugaji aliyeripotiwa kupigwa risasi na afisa wa kulinda misitu wa KWS katika eneo la Kone karibu na mpaka wa Kitui na Tana River. Wakiongoza na spika wa bunge la kaunti ya Tana River Osman Galole, viongozi hawa wameitaka idara ya ujasusi ya DCI kuharakisha uchunguzi wa kifo cha mzee huyu, wakiipa idara hiyo makataa ya siku 7 kumfikisha afisa wa KWS anayedaiwa kufanya kitendo hicho korokoroni.
Hii sio kifo ya kawaida. Lazima serikali kupitia DCI ipeane priority kwa hii kesi. Waache zile vingine zote ambazo zinafanywa, wa expedite hii investigation at least by the end of next week tuwe tumepata process yao yote imeisha, file imeshaenda kwa ODPP, imepata mwelekeo ya kuenda kotini, na yule ofisa mhusika identification ya parade identification imefanywa, akuwe identified na witnesses ili afikishwe wapi? Kotini.
Sauti hii ipelekwe mbele na vile vile tusikilizwe ndani ya wiki moja, tupate haki ya huyu marehemu, na vile vile huyu bwana aliofanya kitendo hiki achukuliwe hatua kali, na kama alivyosema ndugu yetu mmoja katika waliozungumza, ikiwezekana hawa ambao wako hapa wote watolewe hapa waletwe wapya, ili haki ipatikane na usawa irudi kama kawaida.
Kulingana na viongozi hawa, mhusika mkuu wa mauaji ya mzee Jaso bado yupo huru.
Ofisa mzima wa KWS anapiga risasi mtu ambaye kwa kwake nyumbani. Hiyo kitendo kama hiyo hatuwezi kubali, na tunaomba kwamba hii suluhu iwe ya mwisho, hii kifo iwe ya mwisho na kwanza, kwa sababu hatuwezi kuangalia watu wetu wanauawa kila asubuhi kwa kusema kwamba ati wameingia kwa mpaka, na hii watu wakone wameishi hapo miaka mingi sana, zaidi ya miaka 70.
Viongozi hawa pia wanasema kwamba wanawe marehemu hawapo sawa kisaikolojia baada ya baadhi yao kushuhudia mauaji ya baba yao.
Mimi nilikuwa huko juzi kwenda kufariji familia ya marehemu Isaac, na niliona kijana wake mmoja amekuwa traumatized, yani ni kama amepagauzwa kidogo, kwa sababu babake akiuawa, yeye alishuhudia babake akiuawa.
Viongozi hawa sasa wanaomba serikali kuiletea haki jamii ya wafugaji wa Tana River ili kudumisha uwiano wa kudumu kati ya wafugaji na maafisa wa KWS katika eneo hilo. Blue Smile Hassan, Runinga.